Sisi wafanyakazi tulitarajia ahadi hiyo itatekelezwa kupitia mishahara ya mwezi Julai 2023 ambayo kwa kweli haikuwa imetekelezwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi. Kwa kuzingatia misingi ya utawala bora na utamaduni wa TUCTA ikiwa ni chombo cha kuwawakilisha wafanyakazi katika majadiliano na mwajiri mkuu, yani serikali, tulichukua hatua za haraka kuwasiliana na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene, na baadaye tukafanya kikao cha pamoja na Katibu Mkuu ndugu Juma Mkomi ili kupata ufafanuzi wa jambo hili. Nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa ni kweli serikali ilitarajia kutekeleza ahadi hii kuanzia mwezi Julai 2023, lakini kutokana na sababu za kiufundi ilisababisha kuchelewa kutekeleza swala hili kwa mwezi huu wa saba. Serikali imetoa ahadi ya kukamilisha swala hili la nyongeza ya mishahara kwa mwezi unaofuata, kwa maana ya mwezi wa Agosti 2023.